Naam, mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye mahojiano ya moja kwa moja, na hivi leo niko na wanadada ambao tutakuwa tunazungumzia kuhusiana the upcoming graduation ya Deeva Beauty College ambayo itakuwa inafanyika tarehe 14 ambayo ni Ijumaa hii, na wako hapa tu kutuelezea mengi zaidi kuhusiana pengine na hafla hiyo, maana tumekuwa tukiitangaza kwa muda mrefu sana na itakuwa vema sana tukiweza kusikia kutoka kwa familia ya Deeva wenyewe, pengine hiyo graduation ni nini ambacho inafaa uweze kungojea, ama ni kwa nini pia kama we ni mzazi pale nje na uko na mwanafunzi nyumbani ambaye haujafikiria masuala yake, ama pengine unashangaa utampeleka wapi, ni kwa nini pia inafaa umpeleke kwenye Deeva Beauty College. Tutakuwa na wanadada hawa ambao watakuwa wanazungumzia masuala hayo, lakini kabla tujaenda mbali, wacha niwape nafasi waanze pengine tu kwa kujitambulisha ni kina nani. Karibu sana.
Asante. Naitwa Catherine Sabina kutoka Deeva. I'm in charge of customer care services.
Naam, tutapata pia nao tuelezee unaitwa nani na pengine unasimamia nini pale Deeva.
Asante. Kwa majina naitwa Dorothy Waswa, mimi ndio administrator wa Deeva Beauty College.
Na pengine tu tukianza na nianze huku ama nianze huu mkono? Nianze hii mkono wa huko. Okay. Pengine tu tukianza Deeva, kwa sababu unajua kuna yule ambaye anatutazama na ndio mara ya kwanza pengine anasikia maswala ya Deeva. Pengine unaweza tu tupa historia fupi tu kidogo, pengine Deeva inashughulika na nini kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi na ni mara ya kwanza anasikia kuhusiana na Deeva.
Deeva ina other, niseme ni kama sub branches ama nini. Tuna deal na vitu mingi sana, but generally ni urembo. Tuko na salon, tuko na barber shop, tuko na a cosmetic shop, tuko na spa, alafu pia tuko na shule. So hiyo shule pia inahusikana na maneno ya urembo na ya nywele.
Kwa najua pengine kuna umesema ni kuna zile branches ya so pengine unaweza tuelezea tu hii ambayo iko hapa Bungoma. Je, is it the main branch ya Deeva? Na pengine kwa yule ambaye ako pale nyumbani inapatikana maeneo gani kwake, unaweza mwelezea?
Kile ambacho mwenzangu alimaanisha, we have different categories. Deeva is an umbrella. So chini ya hiyo umbrella ndo kuna college, kuna salon, kuna spa, kuna cosmetic shop na pia kuna an executive barber shop. Yes. Nitazungumzia zaidi kuhusu Deeva Beauty College. Tumekuwa tangu mwaka wa 2014. Kwa hivyo we have been in the field for 11 years now. This marks the 11th year of Deeva Beauty College. Yes.
Na tuongelee graduation ambayo itakuwa it's an upcoming graduation. Pengine itakuwa ni graduation ya awamu ya ngapi?
Graduation ambayo tunayo ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi huu ambayo ni Ijumaa ni our fourth graduation. Graduation yetu ya nne.
Graduation yenu ya nne.
Naam.
Aha. Na pengine what stands out from the other graduation, kwa sababu najua kuna hii ni ya nne, lakini kwa mtazamo wangu wenyewe nimeona hii graduation ikiwa na a lot going on. Pengine yule ambaye yuko kule nyumbani kama mzazi ama mwanafunzi, ni nini ambayo pengine unaweza sema this time round you have changed from the other graduations ambao umekuwa nayo?
Kitu ambacho kitafanya hii graduation iwe tofauti na zile zingine ambazo zimefanyika ni kwamba tumealika watu maalum sana kwenye kaunti hii ya Bungoma, akiwemo mkubwa wa wanawake ambaye ni Honorable Catherine Wambilianga ambaye pia atakuwa na sisi siku ile, na pia tuna wakuu wetu ambao wanatoka Kibabii University that they will grace the occasion. Yeah.
So wale ambao wanakuja graduation watarajie kwa kutakuwa na wageni wengi sana ambao wametoka kutoka pengine maeneo tofauti tofauti.
Naam, hadi tuna mbunge kutoka Webuye. Naam, tunamtarajia pia. Naam.
Wow, that is very awesome. Mtazamaji umeweza kusikia, other than to graduation pia kutakuwa na wageni. Viongozi wenu pia watakuwa pale Deeva kwenye graduation ya Deeva. Pengine nikirejea kwako, unaweza eleza mtazamaji pengine hiyo graduation itafanyika maeneo yapi na pengine itaanza saa ngapi?
Graduation itafanyika KMTC grounds Bungoma na itaanza kuanzia saa 3. Yes.
Saa 3 za asubuhi.
Yes, saa 3 ya asubuhi.
KMTC ground, pengine tu ukielezea tu mtazamaji tu hiyo KMTC ground inapatikana wapi?
KMTC ground inapatikana opposite uwanja wa ndege ama pia ukipenda iko opposite Marel Academy Bungoma.
Na pengine tu kwa yule ambaye unapita hiyo maeneo ukienda sehemu ya Kibabii ama ukienda Kandoe, kuna roundabout hapo venye umeweza kuelezwa na Kate hapo tu opposite uwanja ndege, kuna uwanja hapo ama tu shule ya KMTC hapo kwa uwanja watakuwa pale. Kwa yule mzazi ambaye pengine ndo mara ya kwanza anasikia maswala ya Diva na yuko na mwanafunzi nyumbani, na mara mingi watu wengi wanafikiria pia maswala ya urembo ni wanawake tu peke yake, lakini mimi nimekuja Diva na wakati mwingine napata kuna wanaume ambao wanatengeneza makucha, wanaume wanatengeneza nywele. Yule mzazi ambaye yuko na mwanafunzi wa kiume pale nyumbani, unamwelezea nini kuhusiana na Diva?
Mwanzo kabisa kama vile mwenzangu alivyosema, we deal with hair and beauty. Those are the main courses zenye tuko nazo pale Diva. Na labda tu kutupilia mbali lile wazo ya kwamba ni wanawake peke yake wanafaa kujifunza haya. Nataka niambie wazazi pale nyumbani ya kwamba hata wanaume pia wanafanya kazi nzuri sana. Na wanawake pia wanapenda kufanyiwa hii kazi na wanaume. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba wanaume wanapoingia kwenye hii field wanafanya kazi nzuri, na pia tunafurahia tukiwa train pia wapate hii ujuzi. Naam.
Na pengine intake, kuna intake ambayo pengine inaendelea, kwa sababu wengi tunafikiria graduation ikikuja ni hadi another year, pengine unaweza waelezea kama intake inaendelea ama ni namna gani?
Intake yetu inaendelea baada ya graduation. Hata sasa hivi bado kuna intake tunachukua. Kama mwezi huu tulifungua March intake ambayo huanza kutoka tarehe 1 hadi tarehe 15 ya kila mwezi. Naam.
So intake bado inaendelea tu.
Naam, intake bado inaendelea na intake huko on a monthly basis. Kila mwezi tunachukua wanafunzi wapya.
Okay.
Naam.
Na pengine qualifications kwa yule ambaye anatazama, qualifications ni zipi? Kama anataka kuja kujiunga maybe kufanya, umesema ni kuna different, unaweza amua kuchukua kosi tofauti tofauti. Pengine qualification yenyewe ni gani?
Naam.
And overall qualification, kwa sababu tuwezi enda, najua kwa cosmetic kuna vitu vingi sana. Maybe tu a general qualification kwa yule ambaye anataka kuja Diva ni qualification kama zipi?
Mwanzo tuna levels mara mbili, tuna certificate level na tuna diploma level. Certificate level ni wazi, very much open, whether you are form 4, whether you are class 8, whether you've never been to school, we train you and we take you through the certificate program. Diploma ndio lazima uwe umemaliza kidato cha 4. Naam.
O yule ambaye amemaliza kidato cha nne anaweza kuja tu alafu mkaweza kumadvise further, sio?
Naam.
Okay. Na mtazamaji umeweza kusikia, kama wewe unataka masuala ya certificate, umeelezwa unaweza enda pale Diva ukapewa certificate yako. If kama unataka diploma unaweza, diploma lazima uwe umemaliza form 4. Wewe usijali grade ambayo umepata, utaweza tu kwenda pale na wataweza kukuguide, na pengine kama unajiuliza utawapata namna gani, wewe kaa pale pale utakuwa unaelezewa tukimalizia pengine ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwapata. Pengine kwako Kate, pengine ni kwa nini mzazi anafaa amlete mwanafunzi wake Diva? Kwa sababu tunajua shule ni nyingi sana, huo ndio ukweli. Why do you think as a parent anafaa amlete mwanafunzi Diva? What makes Diva stand out from any other institution?
We have the best. Kama ni walimu, tuko na walimu wazuri wenye wako skilled. Alafu pia we've been there for some time, na pia unajua ukikuwa kwa hii field, the more unakuwa, the more unapata experience na the more mna offer the best. So overall we offer the best, we have the best na watu wako skilled. Alafu pia tuko na all the equipment that is needed in this field. Yeah.
Na kwa yule mzazi pengine ambaye mwanafunzi wake yuko mbali, do you take maybe mwanafunzi ambaye anatoka county, pengine kaunti ya mbali, maybe mzazi anashangaa mtoto wake ataishi namna gani Bungoma, maybe kwa hostels and security for these nini students?
It doesn't matter penye mwanafunzi yako, hata kama uko mbali unaweza to join. Hostels ziko available na security iko sawa. Yes.
Na pengine kuwapata Diva, pengine watawapata namna gani? Kuna nambari ya simu ambayo pengine wanaweza kupiga wakaweza kuwapata? Kuna nambari ya simu? Ni sawa tu kama kuna nambari ya simu, nitaongea tuna programa wangu anaweza iweka hapa chini, mtanipea tu hiyo nambari ya simu, alafu tutaiweza kuiweka pale chini, sio? Kuna nambari ya simu ambayo wanaweza kuipiga. Na pengine kwenye social media platforms zenu?
Tuko Facebook, tuko Instagram, tuko TikTok, zote ni Deeva Beauty. Tuko na pages mbili, kuna Deeva Beauty na kuna Deeva Beauty Parlor. Zote ni pages zetu, ukitutafuta utatupata. Alafu physically tuko located Bungoma Town, opposite Equity Bank. Tuko hiyo building ya New Nyanza, first floor na second floor.
Sawa sawa, pengine kwako tukimalizia tu, kwa pengine tu kwa wale ambao wamezoea kutengeneza Deeva, najua hii graduation itakuwa on Friday, pengine mnaweza tueleza how it's going to alter maybe services. Kuna yule ambaye angependa kuja kutengeneza asubuhi na Friday, maybe mtakuwa mnafanya namna gani hiyo Friday?
Mwanzo kabisa ningependa kuwakaribisha wateja wetu kwenye graduation yetu ambayo ni graduation yetu ya nne pale KMTC. Pili, ningependa kuwaeleza ya kwamba tunatuma pole zetu ya kwamba hiyo Ijumaa hatutafungua kazi hadi saa 8 ya hiyo Ijumaa. Naam.
Oh, sorry, si ati siku nzima, itakuwa tu ni kwa saa 8 mtakuwa mko open.
Yeah, saa 8 tutakuwa tuko open, lakini asubuhi na hiyo wakati ya mchana mpaka saa 8 hatutakuwa tumefungua. Naam.
Aha. Na tukimalizia tu kwa mzazi ambaye anatutazama sasa hivi na pengine pia tuko na viongozi ambao wanatutazama sasa hivi, unaweza pengine kuwaelezea nini kuhusiana pengine na Deeva? Pengine tukianza tuna mzazi ambaye anatazama sasa hivi na maybe hana ile uwezo mkubwa sana wa kuleta mwanafunzi, lakini yuko na kiu sana ya kuleta mwanafunzi. Je, kuna hiyo pengine mnaweza msikiliza akikuja kuongea na nyinyi?
Naam, tunaweza, si tunaweza, huwa tunawasikiliza kwa sababu kuna mzazi anakuja anakwambia, "Sina karo ya kutosha, nina karo kiwango hiki, kama mnaweza kubali mwanafunzi." Ndio unakuja kwenye afisi zetu, tunazungumza, alafu kisha tunakubaliana. Naam, na pia kuna malipo ya polepole. Si lazima utuletee karo yote mara moja kwa jumla, lakini pia tunaruhusu mzazi kufanya malipo ya polepole. Naam.
Aha. Na mnafungua Deeva pengine 24 hours, is it a 24 hour? Tukirudi kwa mambo ya kutengenezwa na urembo, is it a 24 hour services?
Hapana, hatufanyi 24 hours, lakini tunafanya hadi vile wateja wetu wote wataondoka.
Monday to Friday ama Monday to Sunday?
Now, Deeva Beauty Parlor inafanya kazi kutokea Monday to Sunday. Deeva Beauty College tunafungua shule kutoka Monday to Friday.
Your parting shot, pengine tunaweza tupea parting shot about Deeva na maybe about the graduation, maybe information ambayo una feel we have left out kuhusiana na graduation ya on this Friday.
Langu tu ni kuwakaribisha kwenye graduation yetu ambayo ni ya nne pale KMTC, na naomba ya kwamba watu wasikose, kujeni kwa wingi, tusherehekee wale wanafunzi ambao wamefuzu siku ile, na pia kuambia ya kwamba Deeva ni mahali pazuri ambapo ukikuja kwa kweli hautatoka bure na kama mzazi hautahisi kama pesa zako umezitupa mbali na hazijafanya kazi. Kwa hivyo karibuni Deeva, wale wazazi, wale wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne na wanatafuta mahali pa kutrain to get skills. Unajua watu wengi wakati mwingine wa kusema hizi skills si za maana, lakini nataka niwaambie kwamba hizi skills ni za maana. Hata ukiwa pale university unaweza tengeneza mtu kucha na kupatie hela. Naam.
Thank you so much. Na pengine Kate, your parting shot kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi.
Karibuni sana Deeva Beauty College. We nurture talents, we nurture skills and we also change lives. Then pia ukitaka ku experience hizo top notch services, whether it's for beauty ama nywele, karibuni sana Deeva Beauty Parlor. We won't disappoint.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji, tumefika mwisho wa mahojiano yetu na umeweza kusikia hii ni familia ya Deeva ambao watakuwa na their fourth graduation this Friday on 14th. Umeweza kusikia graduation yenyewe itakuwa inafanyika KMTC grounds, iko opposite uwanja ndege, na pia tunaweza sema tu ni mkabala ama opposite with Marel Academy. Watakuwa wanafungua hiyo uwanja kuanzia mida ya saa 3. Unaweza enda pale kama mzazi haujapeleka mwanafunzi, lakini unataka tu kuona venye hii sherehe huwa inafanyika, unaweza enda pale. Na pia umeweza kusikia kuna viongozi ambao watakuwa pia wanaenda mahali pale, na unajua mahali kuna kuanga na viongozi lazima waweze kuzungumza mambo mazuri. Unaweza enda pale kama we ni mzazi hauna kitu mfukoni na unataka mwanafunzi asaidiwe, hauwezi kujua hiyo siku inaweza kuwa ni siku yako ya baraka. Unaweza pata mtu ambaye anaweza kusimamia mwanafunzi wako. Mtazamaji, Usikose kuattend your graduation, mtazamaji, ya on 14th ambayo itakuwa this Friday, ambapo watakuwa wanafanya their fourth graduation. Kufikia hapo tumefika mwisho, mtazamaji, na tutakuwa pengine tunakutana nao tena another time wakati tutakuwa na mambo mazuri zaidi ya kukufahamisha. Umekuwa nami Caroline Mugure na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Felix Wanjala. Tunakutakia siku njema, kwa heri.